Sana umekuwa jini kisirani, tabia yako bwana, wala we haufanani.
Huku na huku yameibuka mengine. Inasemekana kwamba eti kuna mwanadada mwingine naye ndugu zake ama watu wake wa karibu wanadai kwamba mzee baba vipi, mbona anachanganya changanya mambo? Wanamfahamu kuwa mzee baba ni shemeji yao, iweje tena anaonekana yuko na mwanadada mwingine? Na inasemekana kwamba eti huyo ndugu yao ana kibendi kikubwa tu.
Hello.
Hey, hello.
Mambo.
Poa, mambo vipi Shemela?
Poa, naongea nani?
Unaongea na Sudi Brown hapa. Unaitwa nani?
Queen Drama.
Nani?
Queen.
Ah, Queen. Wewe unaimba pia?
Kwani hapana, mimi siimbi.
Ah, wewe ni video vixen. Kwa hiyo Nuh Mziwanda mlikutana huko kwenye mambo ya video.
Yaani sisi tumeanza ni muda.
Nasikia mkawa mnaishi pamoja.
Kwa tumeanza kuishi pamoja kuanzia mwaka jana.
Ah, kumbe kuanzia mwaka jana tu hapo.
Yaani mwaka jana ndo tumeanza kuishi naye.
Lakini ulikuwa unaishi naye kwenu au kwao?
Hapana, ni Kimara.
Kwenu sasa au mlikuwa mmepanga?
Tulikuwa tumepanga.
Sasa ikawaje tena, mbona tena Nuhu unamuona saizi ana mpenzi mpya na sio wewe? Maana wewe tulishaanza kutambulishwa.
Alikuwa anaonyesha picha zangu. Sasa ya mtu mwingine mimi mwenyewe sielewi, sijui na siwezi nikaongelea chochote kwamba sijui huyo mwanamke anayemposti siwezi kujua kwamba ni wa kwake, kama ni kazi, I don't know, sijui.
Ulimuuliza?
Kwamba mimi kwamba kuhusu mwanamke naweza kweli ukawa mtu nimemuuliza na majibu anayojibu akasema kwamba ni kazi. Kumbuka pia yeye hapo ni msanii. Kwa anaweza kisingizio kwamba nini video vixen, kisingizio nini labda rafiki yangu, labda tupo kikazi. Kwa hiyo mengine huwezi kuyajaji kihivyo, mengine unabaki tu na unanyamaza.
Huwezi kuyajaji wewe, unaona mpaka mtu mwanamke mwenzio ameingiza mkono wake kwenye suruali ya Nuh, wewe bado tu unasema video vixen. Vixen ndo aingize mkono wake ndani ya suruali ya Nuh.
Huko unapoenda maswali mengine kujibu mimi siwezi. Yaani maswali mengine unabidi umpigie Nuh Mziwanda mwenyewe umuulize.
Kwani wewe na Nuh bado mko pamoja Queen?
Yaani mimi sasa yaani mimi yaani sijui nisemeje, lakini toka alivyoenda Dubai mwenzangu akawa kabadilika.
Hajarudi. Yaani hamjawasiliana vizuri tangu aende Dubai.
Of course tulikuwa tunawasiliana, lakini toka alivyorudi, umeelewa? Sasa sijaelewa ndo alipoanza mwenzangu kubadilika.
Mizawadi vipi ya Dubai alikuletea?
Sasa hivi mimi siwezi nikalijibu hilo Shemela Sudi.
Nasikia una kibendi.
Na ujauzito. Of course siwezi nikakataa kwa sababu siwezi nikamkataa mtoto. Of course mimi ni mwanamke na pia nahitajika nizae kweli na ujauzito.
Wa miezi mingapi?
Na sijajua wewe nani kakwambia kwamba na ujauzito.
Ah, mjini hapa. Una miezi mingapi?
Sasa hivi naingia miezi 9 karibia kujifungua.
Tumbo kubwa, inabidi nije kukuona jamani.
Ila
Ili tupige picha before and after kujifungua.
lakini sijajua nani amekwambia mimi na mimba.
Ah, bana we. Unajua tena wambea.
Sababu yote mimi kwanza kwa na mahusiano na Nuh pia nimeshangaa ulivyoniuliza pia, kwa sababu mimi ujue sipendagi mambo ya social media. Yaani sipendi, yani ile kwamba sio kila kitu cha maisha yako unakiweka nje.
Kweli kweli kweli.
Unaelewa? Na ndio maana kwamba toka nilipokuwa na mahusiano naye, yani sijawahi kujitangaza wala sijawahi, yani ile, lakini kwamba kama yeye unavyosema kwamba kaamua kuposti picha mwanaume mwanamke si amemshika nini hiyo sijui. Of course kila mtu na maisha yake, labda yeye kaona kwa kile anachokifanya ni sahihi akiposti. Mimi naweza nikaona kwamba sio sahihi kiukweli, lakini kwa yeye mwenzangu akaona kwamba ni sahihi pia. Kwa hiyo pia mimi siwezi nikamjudge pia ni maisha yake. Mimi naweza pia nikaona aibu kufanya hivyo, lakini mwenzangu akaona kwamba ni kawaida, japokuwa ni aibu, lakini ulivyoniambia hivyo, kwa sababu mimi sijaona hiyo Insta, sijaingia Insta na sipo sana kwenye social media sasa hivi kwamba.
Halo?
Nuh Mziwanda.
Oya, vipi?
Ese poa, shwari Nuh Mziwanda.
Shwari. Vipi ndugu yangu? Nimefanya nini tena?
Ah, hujafanya kitu ndugu yako bwana hapa Sudi Brown.
Niambie.
Poa poa. Ah, bwana we saizi kama mswaki.
Kwa nini?
Ah, bebezi kama 4 4 6 6 wa Kimara ushampiga chini, saizi uko na wa Mikocheni hapa.
Mbona ongea vitu ambavyo havipo? Alafu Breezy una nini lakini na mimi?
Dada kaingiza mkono mpaka kwenye yani ndani kabisa ya suruali, anachezea maiki.
Breezy bana, usiwe hivyo bana.
Sema bwana, kumbe Queen ana sasa hivi ana ujauzito mkubwa.
Mimi sielewi Sudi mambo unayoongea, sielewi hata kidogo.
Kibendi kina miezi 9.
Yeah.
Aya, kitufe chekundu kimenihusu tena.
You heard? Ujanja.